Siku hizi baadhi ya kina mama wajawazito wanajifungua kwa upasuaji na kimekuwa kitu cha kawaida, na inawezekana unajiuliza maswali, mambo gani yanayopelekea kina mama wajawazito kuweza kujifungua kwa upasuaji? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kujifungua kwa upasuaji ambao kitaalamu tunaita cesarean section inatokea pale ambapo mama anajifungua mtoto wake kwa kupitia tumbo. Anakata sehemu ya tumbo afu anakata na sehemu ya mji wa uzazi, wanamtoa mtoto. Na upasuaji huu unafanyika mimba ikifikisha wiki 28 kwenda juu mpaka wiki 42, ndio inaitwa cesarean section au kujifungua kwa upasuaji. Imegawanyika katika makundi makubwa mawili kutegemeana na muda ambao inakuwa inafanyika. Kuna wale ambao wanapangiwa kutokana na sababu mbalimbali ambayo inaitwa elective cesarean section, lakini vile vile kuna wale ambao wanaenda kufanyiwa upasuaji wa dharura ambao kitaalamu tunaita emergency cesarean section kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimeweza kutokea. Sasa kujifungua kwa upasuaji kunasababishwa na sababu mbalimbali na sababu zimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna kundi A, ni kundi ambalo mama anatakiwa kuweza kujifungua kwa upasuaji, haijalishi mtoto amefia tumboni au haijalishi kwamba mtoto ana hali gani, lakini mama anatakiwa kuweza kujifungua kwa upasuaji na kujifungua kawaida haiwezekani kabisa, ambao kitaalamu tunaita absolute indication for cesarean section. Lakini vile vile kuna kundi B au kundi la pili ambalo mama anajifungua kwa upasuaji, lakini wakati mwingine anaweza kujifungua kawaida, labda kama imetokea changamoto fulani ndio inapelekea mama aweze kujifungua kwa upasuaji, ambao tunaita relative indication, kwa maana kwamba inategemeana, sio lazima mama aweze kujifungua kwa upasuaji mara kwa mara. Mama anatakiwa kujifungue kwa upasuaji labda kwa sababu mbalimbali ambazo zimepelekea kujifungua kawaida ambayo imeshindikana. Tukianza na kundi la kwanza ni kwamba mama anatakiwa kuweza kujifungua kwa upasuaji, haijalishi mtoto yuko katika hali gani, awe mafariki awe ni mzima. Katika kundi hili, sababu ya kwanza kabisa ambayo itapelekea uweze kujifungua kwa upasuaji ni akina mama ambao wana nyonga ndogo au wana nyonga ya kiume. Maanake ni nyonga ambayo haiwezi kupitisha mtoto kwa namna yoyote ile, na wewe utakuwa unajifungua kwa upasuaji miaka yako yote au mimba zako zote, kunakuwa hakuna uwezekano wa kuweza kupitisha mtoto kwenye nyonga yako, na wengi wanakuwa na nyonga zile za kiume au wanakuwa na ulemavu wa nyonga. Kuna wale ambao unakuta mimba ya kwanza alijifungua kawaida, mimba ya pili amejifungua kawaida, lakini kondo la nyuma limejishikiza karibia na mlango wa uzazi au limeziba kabisa mlango wa uzazi ambao tunaita central placenta previa. Maanake mtoto hawezi kuzaliwa kawaida. Kwa hiyo inawezekana ikapelekea kwamba kama utajaribu kuweza kujifungua kawaida haitowezekana hata kama mtoto wako amefariki tumboni. Lakini vile vile kuna akina mama ambao wana uvimbe kwenye nyonga. Hapa nazungumzia uvimbe ambao upo kwenye mlango wa mji wa uzazi au ni uvimbe ambao upo sehemu ya chini ya mji wa uzazi ambao unaweza ukapelekea kwamba mama hatoweza kujifungua kawaida. Kwa hiyo huyu anatakiwa kuweza kujifungua kwa upasuaji. Kuna akina mama ambao ule uke wake tunasema kwamba umekuwa mwembamba au umekuwa na ulemavu fulani. Kwa hiyo mama hawezi kupitisha mtoto, na hii inaweza ikapelekea mama huyu kuweza kujifungua kwa upasuaji kwenye mimba zake zote. Haijalishi uwe na mimba ya tatu, ya nne, ya tano, basi wewe utakuwa unajifungua kwa upasuaji tu. Lakini vile vile kuna kina mama ambao unakuta ana saratani ya shingo ya kizazi ambayo iko katika hali ya juu au iko katika stage za mwishoni sana na imekuwa advanced, kwa maana kwamba inaweza kuleta shida. Kwa mama huyu lazima atajifungua kwa upasuaji na kujifungua kawaida haiwezekani. Kwa huku kwetu kama Tanzania, mama ambaye ana mishono miwili mitatu, mama huyu hatoweza kujifungua kawaida kwa sababu ni hatari sana kama atajifungua kawaida. Endapo kama ana mishono miwili au ana zaidi ya mishono miwili, inaweza kuleta shida ya ule mshono unaweza kupasuka, mama anaweza akampoteza mtoto au yeye mwenyewe anaweza kufariki na itakuwa changamoto, anaweza kupoteza damu nyingi sana. Tukija kwenye kundi B au kundi lile la pili ambalo mama anaweza kujifungua kawaida, lakini si lazima mimba zote aweze kujifungua kawaida. Unakuta mimba ya kwanza alifungua kawaida, mimba ya pili amejifungua kawaida, mimba ya tatu amepata upasuaji kutokana na sababu ambazo nitazitaja kwenye kundi hili, anatakiwa ajifungue kwa upasuaji, lakini mimba ya nne amejifungua kawaida. Kwa hiyo si lazima mama aweze kujifungua kwa upasuaji. Kwenye kundi hili sababu ya kwanza kabisa ni akina mama ambao wanakuwa na mshono mmoja, na sababu ambayo imepelekea labda kuwa na mshono huu au mimba iliyopita kuweza kujifungua kwa upasuaji, labda mtoto alikuwa na shida au mtoto alikuwa mkubwa. Kwa awamu hii mtoto amekuwa na uzito wa kawaida, kwa mama huyu anaweza kujifungua kawaida. Kwa hiyo ina maana kwamba inaweza ikatokea kwamba labda mtoto amekuwa mkubwa tena, wanatakiwa kuweza kujifungua kwa upasuaji. Lakini sababu ya kwanza ni mtoto alikuwa mkubwa, nyonga yako iko vizuri, hamna shida. Lakini vile vile kuna akina mama ambao unakuta mimba ya kwanza amekuwa na mtoto mkubwa. Kwa hiyo mama huyu mtoto huyu mkubwa labda na kilo 4 au zaidi, inaweza kaleta shida wakati wa kujifungua endapo kama ni mimba yako ya kwanza. Kwa hiyo mama anaweza kufanyiwa upasuaji. Japokuwa si akina mama wote wanajifungua kwa upasuaji wenye watoto ambao wako tumboni wenye kilo nyingi. Lakini vile vile mama ambaye anatokwa damu miezi mitatu ya mwishoni ambayo tunaita antepartum Hemorrhage. Na hii inawezekana inasababishwa na kondo la nyuma kuweza kujishikiza karibia na mlango wa uzazi ambao tunaita placenta previa, labda imejishikiza mbali kidogo na mlango wa mji wa uzazi, tofauti na ile ambayo imejishikiza kabisa na imefunga mlango wa mji wa uzazi kiasi kwamba mtoto hawezi kupita. Lakini vile vile kuna kina mama ambayo inaweza kukuta amepata ajali au alipata pressure ya ujauzito imepelekea shida ya kwamba kondo limeanza kujiachia kabla ya uchungu kuweza kuanza au kabla ya kujifungua, ambayo tunaita abruptio placenta. Kwa mwisho wa siku na mtoto yuko hai anapumua tumboni, lakini kondo limejiachia, na hii inaweza kapelekea mtoto kuweza kumpoteza. Kwa hiyo madaktari wanaweza kukupa kama dharura na ukaenda kufanyiwa upasuaji ambayo haiwezi kupelekea upasuaji tena kwenye mimba ambazo zinafuata, labda kama kutakuwa na sababu nyingine. Kwa hiyo lakini vile vile kuna kina mama ambao wana pressure kubwa sana au pressure ya kuelekea kuwa na dalili za kuwa na kifafa cha mimba ambayo tunaita severe preeclampsia, au wengine wanakuwa na kifafa cha mimba ambayo wakati mwingine unakuta ule mlango wa mji wa uzazi haufunguki kwa wakati na mama huyo amekuwa na pressure kubwa, wanahofia kwamba utapata kifafa cha mimba inaweza kuleta shida kubwa sana. Unaweza kwenda kufanyiwa upasuaji kwa ajili ya kumtoa mtoto kuweza kuokoa maisha yako wewe kama mama mjamzito. Ziko sababu nyingine, kwa mfano kwa kina mama ambao wana magonjwa ya muda mrefu, kwa mfano magonjwa ya moyo, kwa mfano magonjwa ya kisukari, mama mwenye shida mbalimbali, kwa mfano kama saratani ya shingo ya kizazi ambayo ipo katika stage fulani fulani au katika hatua fulani fulani, bado mama wewe unaweza kujifungua kwa upasuaji. Kitu ambacho inawezekana mimba za nyuma kuweza kujifungua kwa upasuaji, lakini kwa sababu umepata magonjwa haya ya moyo au na shida ya kisukari, labda inawezekana kisukari cha ujauzito ambacho sukari yake haijadhibitiwa vizuri, au ni sukari ya muda mrefu ambayo labda inawezekana ni kisukari aina ya pili au aina ya kwanza, sukari yako haijadhibitiwa vizuri, mama wewe unaweza kujifungua kwa upasuaji. Inawezekana ulikuwa unajifungua kawaida, lakini uchungu ulivyokuja ni kwamba mapigo ya moyo ya mtoto yamekuwa yakishuka, labda yanashuka mpaka 110. Tulisema kwamba mapigo ya moyo ya kawaida kwa mtoto ni kuanzia 120 mpaka 160 kikawaida, lakini kama yanashuka yanakuja mpaka 100 au chini ya 110, mwisho wa siku inaweza kuwa hatari sana, na kitaalamu tunaita fetal distress, na mama anaweza kufanyiwa upasuaji. Japokuwa si mara zote anaweza kufanyiwa upasuaji. Unaweza ukapewa maji, unaweza ukaambiwa baadhi ya maelekezo, na mwisho wa siku mapigo ya moyo yakarudi vizuri na ukajifungua kawaida. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hizi sababu sio lazima uweze kujifungua kwa upasuaji, lakini zinaweza kupelekea kujifungua kwa upasuaji katika vipindi fulani au katika ujauzito mmoja na ujauzito mwingine katika kipindi chako cha maisha yako, katika mimba zako ambazo umekuwa ukizibeba. Lakini vile vile kuna sababu nyingine, kwa mfano unakuta uchungu ulikuwa unaenda vizuri, lakini imefika hatua ambayo mlango wa mji wa uzazi haufunguki vizuri na mtoto wakati mwingine hashuki, lakini mama amekosa nguvu, na mwisho wa siku inaweza kawa ni hatari sana kiafya kwa mama mwenyewe, lakini vile vile na mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo unaweza kupeleka ukaenda kufanyiwa upasuaji wa dharura kwa sababu tu uchungu wako au umekosa nguvu au mtoto amekuwa hashuki kutokana na sababu mbalimbali, kwamba uchungu umeshindwa kuendelea vizuri. Kwa hiyo unaweza ukafanyiwa upasuaji, japokuwa si mara zote, kwa sababu unaweza kuongezea baadhi ya dawa za uchungu na uchungu wako kaenda. Kwa hiyo madaktari wao wanaangalia kutokana na sababu mbalimbali, unaweza kwenda kufanyiwa upasuaji. Kama nilivyosema, hii sio lazima uweze kufanyiwa upasuaji, inatokea tu kutokana na sababu mbalimbali. Na mara nyingi ukiangalia kwamba katika kundi hili ambalo ni B, mama huaga na sababu zaidi ya mbili. Unaweza kukuta kwa mfano mama ana mtoto mkubwa tumboni, labda ana kilo 4, lakini hii ni mimba yake ya pili, ya tatu, amekuwa akijifungua kawaida na uchungu umeanza kwenda ndivyo sivyo, kwa maana kwamba muda unazidi kwenda, mtoto ashuki, na moja kwa moja unaweza kaenda kufanyiwa upasuaji. Sababu nyingine inawezekana mtoto wako amekaa vibaya tumboni, labda ametanguliza bega kama amekaa katika njia ya ulalo, au ametanguliza sura, au ametanguliza makalio, kitu ambacho inaweza kuwa hatari sana, haswa kwa kina mama ambao wanapata mimba kwa mara ya kwanza. Mtoto ambaye ametanguliza bega, mtoto ambaye ametanguliza makalio, si rahisi kuweza kujifungua kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa kuweza kufanyiwa upasuaji. Kuna kina mama wana historia mbaya za mimba zilizopita, tunaita bad obstetric history. Kwa wale ambao wamekuwa wakipoteza mimba mara kwa mara, unakuta mama labda anapotezaga mimba mara kwa mara kutokana na udhaifu wa mlango wa uzazi. Kwa hiyo alifanyiwa labda upasuaji ambao tunaita cervical cerclage wa kufunga, na mwisho wa siku mimba yake imefika mwishoni, haruhusu uweze kujifungua kawaida. Wakati mwingine inaweza kaleta shida ya mlango wa uzazi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kaishia kuweza kujifungua kwa upasuaji. Hii inaweza katokea japokuwa si mara zote. Inaweza kana ulikuwa unapoteza mimba mara kwa mara kwa sababu na sukari ya muda mrefu na ilikuwa haidhibitiwi, watoto wanafia tumboni, au unakuwa na watoto ambao wako tumboni wakubwa sana na kilo 5, ana kilo 5.6, na mwisho wa siku hutoweza kujifungua kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku unaishia kuweza kujifungua kwa upasuaji. Wakati huo ulikuwa na historia ambazo si nzuri za kuweza kupoteza mtoto mara kwa mara, kulingana labda na sukari yako haikuweza kudhibitiwa vizuri, au kama nilivyosema udhaifu wa mlango wa uzazi. Magonjwa ya pressure au magonjwa ya moyo yanaweza kupelekea mama kuweza kujifungua kwa upasuaji, japokuwa si mara zote. Unaweza kuwa na dalili za kuelekea kuwa na kifafa cha mimba, tunaita severe preeclampsia, Na ukajifungua kawaida na wakupa dawa za kuweza kupunguza pressure katika kipindi chako cha ujauzito, na wakati mwingine katika kipindi cha uchungu wakacontrol pressure yako vizuri, na mwisho wa siku ukajifungua kawaida na ukaepuka kuweza kujifungua kwa upasuaji. Kwa sababu tunajua kwamba kuweza kujifungua kwa upasuaji inaweza kuwa ni safari mojawapo ya kujifungua kwa upasuaji kwenye mimba ambazo zinafuata. Kwa hiyo wakina mama wengi siku hizi wamekuwa wakifanyiwa upasuaji kutokana na sababu fulani kwenye mimba ya kwanza, kitu ambacho kinaweza kuhatarisha mama huyu kuweza kujifungua kwa upasuaji kwenye mimba endelevu au mimba zinazokuwa zimefuata. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya kina mama unakuta alifanyiwa upasuaji mimba ya kwanza, mimba ya pili akafanyiwa upasuaji, basi mimba ya tatu lazima tu atajifungua kwa upasuaji, kwa sababu si salama kuweza kujifungua kawaida. Inaweza kaleta shida, kupasuka kwa mji wa uzazi au kuweza kumpoteza mtoto na wewe mwenyewe mama ukapoteza maisha yako. Inaweza kutokea. Bila shaka inawezekana unajiuliza maswali, umeshajifungua kwa upasuaji, vyakula gani ambavyo unataka kuweza kutumia muda mfupi mara baada ya kuweza kujifungua kwa upasuaji ili uweze kuongeza maziwa yako, uendelee kuwa na afya njema na kidonda chako kipone vizuri. Unaweza ku click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na vyakula gani ambavyo unataka kula mara baada ya kuweza kujifungua kwa upasuaji, kidonda kipone vizuri na mwisho wa siku upate maziwa ya kutosha katika kipindi chako ambacho umeweza kujifungua. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote.